Karibu sana dadi.
Ah, leo nilikuwa nasikia nimechoka. Kasema niache nikuje nipumue kidogo.
Karibu kiti dadi.
Niwekee hiyo kiti. Niwekee hiyo.
Nikuletea ile pakiti yako.
Ah, hebu kaa hapa kwanza. Ukoaje sasa?
Nzuri sana.
Mbona unasema nimekuja mapema, ulikuwa na shughuli gani? Ulikuwa unataka kuenda wapi?
Nimefurahi sana umefika.
Eh.
Kuna kitu nataka kuongea na wewe.
Eh. Ah, najua wewe ukusangi kitu ya kuniambia. Eh, kila siku nakuanga na news.
Hiyo kitu ni kitu nakuaminia sana.
Mm. Ah.
Nataka hapo unisaidie.
Oh, sawa. Fanya vile sasa alafu tuongee nikiwa fanya vile, fanya vile.
Sawa sawa.
Ah, niambie my daughter.
Nina maneno mengi nataka nikwambie unisaidie.
Mm. Mm. Sio kawaida yako sasa unakuanga na maneno mengi.
Nina wanaume wawili ambao ni marafiki zangu na wote wawili nataka mmoja akuwe mchumba wangu.
Mm. Mm. Mm.
Nataka unisaidie kuchagua mgani akuwe mchumba wangu na ni nani nisimchague.
Ah, hiyo nayo. Oh, wako wapi sasa?
Wanakuja.
Wanakuja leo?
Wanakuja. Ndio maanake nimekwambia, hata nimefurahi umefika mapema, nikasema umefanya vizuri sana maanake utanisaidia.
Ya, niko. Mm. Oh, hiyo kwangu ni rahisi sana. Si unanijua?
Nakujua dadi.
Unanitambua vizuri sana.
Nakuamini sana.
Oho. Niangalie sasa. Sasa mambo imekuwa namna gani? Sasa mimi hiyo ni mambo ndogo sana kwangu. Sasa wewe utafanya hivyo nimekwambia. Ukimaliza kufanya hivyo nimekwambia, nitakuonyesha mwanaume ni mgani. Sawa. Ufanye hivyo hivyo. Sasa baada ndio nitakuonyesha venye tutachagua. Sawa? Si ndio mwanangu? Si unajua wewe ni rafiki yangu. Siwezi nikakubali uteseke. Sasa si mnaona umeniamini nikasema hata nikuchagulie. Watoto wengine hawafanyangi hivyo. Wewe kama umefanya hivyo mimi nitakufanyia kama mzazi. Yes, karibu. Karibu sana. Karibu kijana wangu.
Habari yako mzee?
Habari yako kijana wangu?
Mzuri sana mzee. Nimefika huku kwako leo.
Eh.
Sasa nimekuja kumsalimia huyu mrembo anaitwa Rose.
Oh, unakuja kupoteza msichana wangu.
Si msichana wako? Si kumpoteza.
Mm. Sasa si kama sio kumpoteza wa vijana wa kisasa sinawaelewa vizuri.
Hapana, si wa kisasa.
Sawa, usichoke. Lose.
Baba.
Karibu. Oh, karibu kijana wangu. Oh, karibu.
Jambo mzee.
Karibu sana. Keti pale. Ah, leo niko na baraka, niko na wageni. Mm.
Karibu kijana wangu.
Asante sana baba.
Unatakaje?
Leo tumeamua tukue wageni hapa.
Oh. Mkuwe wageni.
Tukue wageni.
Kumbe mko wengi. Mlikuwa pamoja na huyu?
Kwa heshima, kwa heshima zenu.
Oh. Oh.
Asante dadi.
Nakuona
Asante. Tulikuwa tumeamua tuwatembelee leo. Tumeshukuru kuwaona mkiwa wazima. Tunashukuru Mungu ametembea na sisi leo. Asante.
Karibu sana, tunapenda wageni sana tena naona leo siku ya si ya kawaida.
Asante.
Umetutembelea, ni vizuri sana, ni vyema. Sasa unataka aje?
Kidogo tu tunaweza tulia. Tutaongea mengi mpaka tuelewe.
Na unataka Rose?
Baadaye.
Unamtaka baadaye ama unamtaka saa hii? Ama ulikuwa unakuja kunitembelea mimi?
Tunaongea mengi tu, tutaelewa ile tutaamua.
Okay, sawa. Rose?
Baba.
Kuja uone mgeni wako hapa.
Karibu sana.
Sasa si unajua kawaida yetu?
Najua.
Kawaida yetu sasa sisi tunawakaribishanga wageni kwa sababu tunapenda wageni sana. Tunapenda sana kuwakaribisha. Fanya kama vile tunafanya, ushughulikie wageni wako. Mimi naboeka boeka hapa na gazeti, naona kuna news zinatoka jana ziko sawa kabisa kabisa. Acha niangalie mvua mambo inafanya huko. Nione vile tutashughulika naye. Sawa. Washughulikie.
Sawa.
Sawa. Hapa.
Mko aje sasa dadi?
Kijana wangu tuko sawa tu, niko nasoma hapa news. Nijue habari ya nchi yetu sasa.
Okay.
Unajua usipojua habari ya nchi huwezi jua mahali utaanzia kuijenga.
Na sisi tumekaa huko tukakaa huko tukakaa tukatamani hata tuone wazazi wetu.
Sawa, ni mzuri sana, ni mzuri sana kijana wangu. Na mimi nimefurahia kuwaona.
Asante sana. Tumeshukuru pia sisi.
Sawa sawa. Leo leta ugali.
Karibuni chakula.
Asante.
Asante sana.
Wewe. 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 Wewe.
Tamu sana. Tamu sana hii chakula.
Kabisa. Kitu inaachilia inateremka kuteremka juu. Kabisa.
Tamu sana hii chakula.
Kitu inaachilia inateremka kuteremka juu. We. Ambia bro, chakula hapa.
Tamu. Chakula tamu bana.
Chakula ni mzuri, kula wewe. Kula tu.
Wewe shinda hapo.
Nakuongezea.
Wewe shinda hapo.
Nakuongezea chakula. Hii sitamaliza. Acha nikuongezee, sitamaliza hii.
Wewe.
Hii nasikia sitamaliza.
We. Ambia ugali tamu jo.
Hii wacha nikugawie. Wacha nikugawie. Nakugawia tu ugali. Kula ushibe.
We. Ambia ugali.
Chakula ni tamu. Chakula tamu sana.
Ja.
Mwana wangu. Hii chakula ikinishinda. Hii sitaki kula sana.
Wewe unacheka na sahani.
Nikuongezea ugali unataka?
Mimi sipembelezani.
Haya. Tena.
Kwambia.
Hata uko na mbio. Uko na appetite mwanangu.
Ai.
Mimi ningekuwa na hizo zako. Chakula sinanishinda mwanangu. Mimi sijamaliza.
Nimehitaji kamoja kiasi tu. Unajua kwanza. Maji.
Wewe
Umekataa chakula?
ni sio tu kukataa. Nasikia njaa. Nini?
Toa yote, bakisha kadogo sana.
Mwanangu tunakuanga na maappetite sana.
Eh. Sisi tumefurahi kwa chakula bwana. Ugali tunapasuanga kupasua. Unaona? Sasa.
Hivi mwana. Kumbe hujazoea chakula sana.
Nikuulize. Huyu mzee unamjua?
Mzee simjui.
Unamjua kivipi?
Mimi demu yangu, msichana wake ni demu yangu.
Eh?
Demu yangu.
Unajua?
Bibi yangu sana.
Hapana, hapo unanidanganya hapo.
Nakudanganya nini?
Hapo unanidanganya lakini sasa, hey, unajua? Acha nikwambie. Ulimuona mkisoma huko ama ulimuona tu huko kazi?
Pata kwa kazi yake.
Sana. Huyo ni sasa. Kitu ya kwanza tunashukuru kwa chakula.
Wewe miaka yote mbona hajai niambia kama
Tumekula tumeshiba vizuri sana.
Sisi tuna
kila kwa mtoto
Lakini saa hii imefika wakati wetu wa kutoka.
aha.
Siniambie. Kwa tumekuja salamu.
Ah.
Tumewasalimia. Tukapata wewe ni mzee mzuri sana. Wewe si mzee mbaya.
Ah, mimi niko hivyo, mimi nakaribisha wageni. Mimi sina mbaya, hapana mbaya kwangu.
Sawa, asante. Asante.
Mkaribu, karibu, karibu tena, karibu tena, karibu tena. Mtaona haina shida. Unajua nyinyi ni vijana wazuri, sasa mjifichi fichi kama wale wengine wanajificha ficha tu chochoroni chochoroni chochoroni, eh? Nyinyi karibu sana watoto wangu. Karibu kwa familia yangu. Kila wakati mkipata nafasi mkimbilia hapa kabisa. Karibu sana.
Sawa.
Sasa acha niite wazee akuje awasindikize kidogo. Sasa kwanza tukule ugali.
Eh, baba.
Come come. Come.
Sawa.
Kijanangu, hapa kwangu hakuna ngori.
Eh.
Karibu sana kabisa.
Tulikuwa tunadhani wewe ni muongo sana.
Hapana, mtu aliwaambia hivyo aliwadanganya.
Ah, si kutuambia, unajua kwa venye tu.
Mimi Mimi ni mtu
Kama Rosie ndio kitinda mimba.
Mimi ni mtu napendanga ishi yangu. Naangalianga news vile mambo wametendeka, mambo mazuri, mambo mabaya. Yote mimi naelewanga.
Siku hizi unafuatilia mambo ya news.
Nafuatilia kila kitu. Unaona vile nilikuwa busy sana. Nilikuwa tu naangalia hapa mambo mengi sana.
Ah, na mimi nilikuwa nadhani niko kaleo bana.
Nilikuwa hivyo tu, nilikuwa na check check.
Ah.
Sasa muende salama. Nimeshukuru sana kwa kututembelea. Sawa kijana. Sawa sawa.
Na mshinde poa.
Huyu msichana acha wasindikize kidogo. Mimi naboeka boeka hapa. Mimi nimezeeka vijana zangu. Mimi nimezeeka, msinione hivyo.
Sawa basi.
Bye.
Tumeshukuru eh.
Sawa.
Daddy, watu umewacheki vipi?
Yeah, Aha, nimeangalia mwanangu. Wewe umeonaje sasa? Unaniambia kwanza wenye umechagua wewe. Halafu na mimi nikwambie.
Watu ndio hao sasa.
Wewe umeonaje sasa?
Hapo nimeona. Huyu mmoja amekula sana, ugali kubwa.
Kumbe ulikuwa unachunguza.
Nitawezana hiyo daddy.
Sasa kwani unawezana nayo ndio utakuwa unatafuta chakula?
Ai, daddy huyo anakula sana jameni.
Ni kumaanisha umeogopa.
Hata heri huyo anakula kadogo tu.
Huyo ndio unataka wewe. Huyo ndio unataka?
Mimi nataka huyo.
Hapana, hapana. Mwanaume ni tumbo.
Yaani daddy unawekelea mtu ugali hapa anararua kurarua.
Huyo ndio mwanaume, huyo ndio atakutunza, atajua kutafutia boma. Hiyo ugara na kura atajua vile ataitafuta.
Uko na uhakika?
Sasa ule mwingine ulikuwa unaona sasa hata alishindwa na hiyo tulimpea akapatia huyu akakula. Huyo ndio mwanaume sasa. Wewe uchaguzi ni wako, lakini mimi kama umenikubali nikuchagulie. Huyu mwanaume alikula ugali mingi, huyo ndio mwanaume.
Ah, daddy ni sawa lakini huyo mwenye anakula ugali kubwa hivyo, mimi nishachagua huyo ako na ugali kidogo.
Nimeshasema. Hiyo shauri yako tu. Mimi nakwambia mwanaume nifanye nini? Si ulikuwa unaniambia nikuchagulie? Si ulikuwa unaniambia utakubali wenye nakuchagulia? Sasa kama umegeuka ni shauri yako, lakini
Samahani baba, nikuulize.
Niulize.
Mwenye anakula ugali kubwa na mwenye anakula kidogo. Kwani si heri mwenye anakula tu kidogo yenyewe?
Huyo anakula kidogo kitu ya kwanza.
Urumva harimo
Hata na zile siri za chumbani ule hatawezana. Ule ni bure kabisa. Hapa hatawezana. Huyo utamzunguka, umkimbie, unafanya hivi, unafanya hivi kwa sababu ile mambo hatawezana.
Ala.
Mtu mwenye kama hajakula anafanya nini? Kitu ya pili. Kwa sababu yeye akikula asipokula ajali atatafuta pesa. Atakuja tu alete hiyo nusu ugali ama half quarter aweke hapa aseme tukule. Sasa wewe utakula hiyo ugali. Unajua ukizaa mtoto wa kwanza utakuwa unakula kilo 2 ya ugali.
Mbili tena?
Sasa ukitafuta huyo mwanaume ajui kukula ni nini, sasa atakusaidia nini? Huyo ataharibu. Wewe fuata mwanaume ndio huyu.
Lakini daddy.
Upende usipende, dawa ni chungu, dawa inaweza kuwa tamu tamu sana.
Ai. Ni sawa tu lakini. Acha nikubaliane na maneno yako. Kwa sababu nimekuaminia wewe mzazi wangu wa damu.
Hapo umeongea. Si ndio? Umeongea. Mwanangu.
Asante sana.